Tuende kwenye kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Na sisi sio wana wa kufikia. Sisi ni wana halisi wa Mungu. Anasema na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Sasa angalia mstari wa pili. Anasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye. Kwa kadiri Yesu anavyodhihirika katika maisha yako, ndivyo unavyobadilika kufanana naye. Anasema kwa maana tutamuona kama alivyo. Kwa hiyo ukimwona Yesu kama alivyo, ndivyo wewe unavyobadilishwa kuwa kama yeye alivyo. Hebu nikuonyeshe tena andiko lingine, kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 19. Tasoma kuanzia mstari wa 11, lakini nalenga mstari wa 13. 11 hadi 13. Anasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Sasa huyo aliyepanda farasi mweupe ambaye anaitwa Mwaminifu na wa kweli ni Yesu aliyefufuka. Amen. Anasema na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Sasa mtu anasema amekutana na Yesu, alafu Yesu aliyekutana naye ana macho ya upendo. Sawa, lakini Biblia inatuambia wazi kwamba Yesu aliyefufuka ana macho kama moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Mstari wa 13. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Kwa Yesu anaitwa Neno la Mungu. Kwa jinsi Yesu anavyojifunua kwa watu wake, anajifunua kwa watu wake kupitia neno lake. Sasa tuangalie Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 3 na mstari wa 18. Wakorinto wa pili sura ya 3 na mstari wa 18. Anasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji. Yaani uso unaondolewa utaji. Ule utaji ndio kile ambacho kinakuzuia usimuone Yesu kwenye maandiko. Ukiangalia mistari kadhaa iliyotangulia ni kwamba anasema kwamba hata leo watu wanapoisoma Torati kuna utaji juu ya uso wao. Ule utaji unawazuia wasimuone Yesu kwenye maandiko ya Agano la Kale. Wao kwenye Agano la Kale wanayaona mafuta, hawamuoni mpako mafuta na upako wake aitwaye Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Agano la Kale wao wanaona chumvi. Ule utaji unawazuia wasione kwamba ile chumvi ya Agano la Kale ndio waamini katika Agano Jipya, ambaye Yesu anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Agano la Kale wanaona mishumaa, wanaona mienge. Kwa hiyo hata katika ibada za kuvuka mwaka tunawasha mishumaa. Hatujui kwamba Yesu anasema sisi ndiyo nuru ya ulimwengu. Hatujui kwamba maandiko yanasema roho ya mwanadamu ndiyo mshumaa wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kilichozungumzwa kwa kivuli kwenye Agano la Kale kilikuwa kinamzungumzia halisi ajaye katika Agano Jipya. Na halisi ajaye katika Agano Jipya, jamani, ni Yesu. Ni Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu Kristo ni wa ajabu sana. Yesu Kristo ndio kondoo wa sadaka. Alafu Yesu Kristo ndio kuhani atoae huyo kondoo wa sadaka. Na ndio maana Yesu akasema amri hii nimepewa toka baba yangu, ni utoe uhai wangu alafu ni uchukue tena. Kwa hiyo Yesu ndiye sadaka. Alafu Yesu ndiye kuhani atoae hiyo sadaka. Amen. Ndiyo Yesu kama sadaka damu yake inanyunyizwa. Lakini Yesu ndiye kuhani anayenyunyiza hiyo damu ya sadaka, au damu yake inenayo mema kuliko damu ya Habili. Kwenye Agano Jipya kila kitu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna sababu mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu wajitutumue. Sisi tuko kwa ajili ya kumleta Yesu kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa uso unapoondolewa utaji, unaanza kumwona Yesu katika vitabu vya Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa utukufu wa Bwana unatokea wapi? Unatokea kwenye neno. Hapo mwanzo kulikuwa naye neno alikuwa kwa, naye neno alikuwa, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Anasema mstari wa 3, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika ambacho kilifanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ndani yake kulikuwa na uzima, na huo uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Mstari wa 5, nuru inaangaza gizani wala giza halikuweza kuishinda. Mstari wa 14, neno likafanyika mwili nasi tukauona utukufu wake. Kwa hiyo anaposema tunarudisha utukufu wa Bwana, huu utukufu unakuja toka kwenye neno. Sasa sikia, anasema tunaurudisha kama katika kioo. Unapoenda kusimama mbele ya kioo, kile kioo kinarudisha picha yako. Sawa eh? Ndio maana unajiona wewe mwenyewe. Anaposema tunaurudisha utukufu wa Bwana kama katika kioo, ina maana kwamba Yesu anapokuangalia anajiona yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linapokuangalia, unajua hii kitu cha ajabu sana. Kuna wakati neno ni kioo, alafu kuna wakati wewe ni kioo cha neno. Bwana Yesu apewe sifa. Neno linakuwa kioo kukuonyesha pa kurekebisha. Ukirekebisha, sasa wewe unakuwa kioo cha kuonyesha ulimwengu neno lilivyo. Ndio maana sisi tunaitwa barua iliyo wazi inayosomwa na watu wote. Kanisa la Yesu Kristo linasoma neno, linabadilishwa na neno. Dunia inatusoma sisi. Dunia ikisoma neno halielewi neno, ila dunia ikitusoma sisi inatuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anasema tunarudisha kama katika kioo utukufu wa Bwana. Alafu anasema tunabadilishwa. Kwa hiyo neno linabadilisha. Nisaidie kumwambia jirani yako neno linabadilisha. Nisaidie tena kumwambia jirani yako neno linabadilisha. Kwa hiyo kazi yako sikiliza mafundisho ya neno, kazi yako soma neno, afu lile neno ambalo ni changamoto kwako kuliishi, muombe Roho Mtakatifu akusaidie kuliishi. Neno likafanyike mwili kwako, watu wakauone utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo. Sasa kama tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo wa neno, alafu Yesu anaitwa neno la Mungu, hivyo huone kwamba tunabadilishwa tufanane na Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata tumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu. Sababu kwa kadiri unavyofahamu ndivyo unavyokuwa. Kwa kadiri unavyofahamu elimu ya uhasibu ndivyo unavyokuwa mhasibu. Umenisoma hapo? Kwa kadiri unavyofahamu elimu ya udaktari ndivyo unavyokuwa daktari. Kwa kadiri unavyojifunza elimu ya usalama unakuwa mwana usalama. Kwa kadiri unavyojifunza elimu ya uhandisi na kuifahamu na kuielewa unakuwa mhandisi. Kwa kadiri unavyojifunza Yesu na kumfahamu Yesu unakuwa kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo. Kinachosababisha kubadilishwa ni kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Unajua unaweza ukawa Mwafrika mwenye ngozi nyeusi, ukaenda ukaishi Ulaya, ukajifunza lugha, utamaduni na namna yao ya kuishi, alafu ukarudi hapa ukaishi kama wanavyoishi wao. Watu wataanza kusema kwamba huyu jamaa kama mzungu vile, lakini una ngozi nyeupe kama wazungu. Uzungu umetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unazungumza kama wao, sawa eh? Unaishi kama wao, unafanya vitu kama wao. Kwa nini tusizungumze kama Yesu, tusiishi kama Yesu na tusifanye vitu kama Yesu? Kwa nini tusifundishwe mpaka tuwe kama Yesu? Kwa nini tusijifunze Yesu mpaka tuwe kama Yesu? Sasa ndio kazi ya huduma tano, kumdhihirisha Yesu ili watu wakimfahamu sana mwana wa Mungu wawe mtu mkamilifu. Tufanane na mfano huo huo, anasema toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Kwa hatua kwa hatua kwa hatua tunabadilishwa tufanane naye. Hebu tumalizie pale Efeso 4. Nafikiri kwa tumefika mstari wa 13. Yaani muda unavyokimbia karibu umeisha. 4 mstari wa 13. Anasema hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu. Kiwango cha ukamilifu ambacho Mungu anakitegemea toka kwenye kanisa ni kipi? Hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii haitakuwa kwa njia ya kujitahidi, kwa njia ya kumfahamu sana mwana wa Mungu. Hakuna namna unaweza kumfahamu sana mwana wa Mungu asibadilishe maisha yako. Kwa kadiri unavyomfahamu ndivyo anavyokubadilisha ufanane na yeye. Sasa hiyo ndo sababu kwa nini Yesu aliachilia huduma tano ndani ya kanisa. Sasa last seminar iliyopita tuliangalia huduma ya mtume. Katika semina hii nataka tuanze kuangalia huduma ya nabii. Huduma ya nabii. Kwa hebu tuzungumze mambo kidogo kwa muda ambao umebaki kuhusu nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma katika maandiko, hii huduma ya nabii utaikuta kwenye maagano yote mawili. Agano la Kale na Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu ambavyo manabii wa Agano la Kale wanafanana na manabii wa Agano Jipya. Lakini kuna vitu ambavyo wako tofauti kabisa kwa sababu ya majukumu ya nabii wa Agano Jipya na majukumu ya nabii aliyokuwa nayo katika Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika Agano Jipya kuna peo mbili za kinabii. Peo, dimension, peo mbili za kinabii katika Agano Jipya. Moja, kuna karama ya unabii na tutapata muda wa kuiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna huduma ya nabii. Amen. Karama ya unabii, alafu kuna huduma ya nabii. Karama anaweza akawa nayo muamini yoyote, kwa sababu Roho Mtakatifu anazigawa kama anavyoona vema yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio kila mtu anaweza akawa nabii. Ukiangalia kwenye Wakorinto wa kwanza, nenda pamoja nami. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28 na mstari wa 29. Wakorinto wa kwanza 12 28 na 29. Anasema na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Anasema wa kwanza mitume, wa pili manabii. Kwa kama wa kwanza ni mitume na wa pili ni manabii, ni wazi kwamba mtume na nabii ni watu wawili tofauti. Kwa sababu ameshasema wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu. Anasema kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano, na maongozi, na aina za lugha.
Anauliza, je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Jibu ni hapana. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu manabii wa Agano Jipya, lazima tujue kwamba kuna hizo peo mbili. Kuna karama ya unabii na kuna huduma ya nabii. Sasa naomba nizungumzie kitu kimoja nimalizie hapa, alafu tutakuja kuendelea kesho. Nataka nizungumzie kidogo kuhusu roho ya unabii. Mchungaji, unapozungumza kuhusu roho ya unabii unamaanisha nini? Roho ni kitu ambacho kinafanya kitu kiwe na uhai. Kwa hiyo tunaposema roho ya unabii, ni kile ambacho kinafanya huduma ya nabii iwe hai katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu kutafuta neno zuri la Kiswahili, lakini neno la Kiingereza lina nguvu kweli lililotumika. Hilo neno roho anasema kwamba ni essence. Kile kinachofanya nabii au unabii uwe unabii. Yaani hicho kikishatolewa uwe sio unabii. Hicho kisipokuwepo ndani ya nabii, huyo sio nabii. Kwa hiyo kisipokuwepo sio unabii. Kisipokuwepo ndani ya nabii, huyo sio nabii, hata kama anajiita nabii. Roho ya unabii. Kama ambavyo roho ya mwanadamu ikimtoka, huyu si mwanadamu tena. Hii roho isipokuwepo sio unabii kwa wale ambao wanatumika na karama ya unabii, na sio nabii kwa wale ambao ni huduma ya nabii. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nenda pamoja nami kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 19 na mstari wa 10. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 10. Huyu ni Paulo, samahani, ni Yohana mtume anasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Huyu ni malaika anatoka mbinguni. Amen. Amepewa ufunuo wa Yesu Kristo ili aulete, amuonyeshe mtumishi wake Yohana mambo ambayo haina budi yatokee upesi. Anasema akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Hebu sema ushuhuda. Neno ushuhuda linatokana na neno shahidi. Shahidi ni mtu aliyeona au aliyesikia. Mtu aliyeona au aliyesikia. Ushuhuda wa Yesu, mtu aliyemuona Yesu au aliyemsikia Yesu. Kwa hiyo anaposhuhudia habari za Yesu, ni kitu amekiona au amekisikia. Paulo alipoitwa kwenye huduma, akaambiwa kwamba atazungumza mambo yale ambayo Yesu amejifunua kwake na ambayo ataendelea kujifunua. Bwana Yesu asifiwe. Labda kama niweze kupata ile andiko haraka, Matendo ya Mitume 26 mstari wa 16, Paulo anasemeshwa, anasema, lakini inuka. Yesu ndo anamsemesha, usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi. Nimesema neno shahidi. Shahidi ndiye anayetoa ushuhuda, si ndio? Shahidi ndiye anayeshuhudia habari za Yesu. Uwe shahidi wa mambo hayo uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule malaika alipokuwa anamwambia Yohana kwamba mimi ni mjoli wako na mjoli wa ndugu zako wenye ushuhuda wa Yesu. Hawa wenye ushuhuda wa Yesu kuna kitu wamekiona na kuna kitu wamekisikia kuhusu Yesu. Sasa naposema kwamba kuna kitu umeona, sio lazima Yesu umemwona live, lakini kuna kweli lazima uwe umeiona kwenye neno. Mimi ni shahidi wa Yesu kwa sababu kuna kweli nimeziona humu kwenye neno la Mungu na ndizo nazozishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu turudi kwenye kitabu cha Ufunuo 19:10 tumalizie pale. Ufunuo 19:10 tumalizie, alafu itakuwa tumemaliza kwa jioni ya leo.
Nisome tena mstari wa 19. Anasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu. Angalia sasa sehemu ya mwisho. Kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Roho ya unabii. Kinachosababisha unabii uwe hai. Kinachosababisha tuwe na uhakika kwamba huu ni unabii. Kinachosababisha tuwe na uhakika kwamba huyu ni nabii. Ushuhuda wa Yesu itakuwa ni roho ya unabii. Kinachomshuhudia nabii sio ishara na miujiza anayoifanya, ni kwa kiwango gani anamdhihirisha Yesu. Alishamuona, alishamsikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma ya nabii katika Agano Jipya inamfunua Yesu. Sasa sikia, huduma nabii toka Agano la Kale mpaka huko Agano Jipya ni huduma ya ufunuo. Huduma ya nabii ndiyo itafunua vitu. Itafunua vitu. Lakini inapofunua vitu haifunui vitu kwa neema ya huduma ya nabii. Inafunua vitu vijavyo kwa karama ya neno la hekima. Inafunua vitu vya sasa na vilivyopita kwa karama ya neno la maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ile kufunua sio essence, sio kiini, sio roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine cha muhimu sana kukijua kuhusu nabii wa Agano Jipya ambacho ni tofauti na nabii wa Agano la Kale, kile ambacho kilikuwa ni huduma ya msingi ya nabii wa Agano la Kale kwenye Agano Jipya kinatumika kama ishara za kuthibitisha huduma ya nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vingi ambavyo unajua siku hizi utandawazi unatusaidia kuona vitu vingi sana. Kuna mara nyingi unasikia watu akisema prophesy, lakini huyo anayeambiwa a prophesy sio kwamba ana prophesy, anatiririka katika karama ya neno la maarifa au anatiririka katika karama ya neno la hekima. Tutaona wakati tunazichambua karama, kwa sababu ni muhimu kuzichambua wakati tunapojaribu kuelewa huduma ya nabii. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuona unakaa Kilongoni, alafu nasema prophesy. Kukuona kwamba unakaa Kilongoni wakati sijui kwamba unakaa Kilongoni haitwi unabii, inaitwa neno la maarifa. Nimejua jambo kwa roho ambalo nisingelijua kwa namna ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kizazi hiki kinachanganya karama na huduma. Alafu mbaya zaidi, kizazi hiki kinachanganya utambuzi, ubashiri na unabii. Lakini tutaangalia vitu vyote hivi wakati tunamwangalia nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mtu anapo prophesy, anapotoa unabii, kuna maneno anayazungumza kwa ajili ya kukujenga, kukufariji na kukutia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye zile karama 9 kuna karama za nguvu. Karama hizo za nguvu zinafanya kitu fulani. Kuna karama za ufunuo. Hizo karama za ufunuo zinaonyesha kitu fulani. Alafu kuna karama za matamshi. Hizo karama zinasema kitu fulani. Karama ya unabii ni moja ya karama za matamshi. Karama ya unabii haifunui chochote. Karama ya unabii inatamka kwa ajili ya kujenga, kufariji na kutia moyo. Amen. Lakini sisemi kwamba Roho Mtakatifu hawezi kumsaidia mtumishi kuona. Anapomsaidia mtumishi kuona vitu kwa wakati unaokuja na vikatokea, ule sio unabii. Karama ya neno la hekima. Mtumishi wa Mungu anapowezeshwa kuona kitu ambacho kinatokea au kimetokea, sio unabii ule, karama ya neno la maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tutakapokuja tutakapokuja kesho tutaendelea kuingia ndani zaidi. Lakini kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka uone, roho ya unabii, ushuhuda wa Kristo Ndio roho ya unabii, ushuhuda wa Kristo. Mtu anayetoa ushahidi wa kitu ambacho Yesu aliwahi kusema na aliwahi kufanya. Ndio maana hata Yesu hakuweza kusema isipokuwa kile alichosikia Baba anasema. Kwa nabii hawezi kusema isipokuwa kile ambacho anamsikia Yesu anasema. Ndio maana huyu nabii anaitwa shahidi wa Yesu. Nimemsikia akisema hili. Yesu akasema, hamna nikifanyacho ambacho sijamuona kwanza Baba anafanya. Kadhalika nabii hawezi kufanya kitu isipokuwa ameona Yesu amefanya. Ndio maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Amen. Hii mambo ya mtu anasema kwamba mimi ni nabii, kwa hiyo naweza nikaombea maji, naweza nikaombea mafuta, huo sio unabii, huo ni uganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii ni shahidi, ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku hii ya kwanza. Sikushukuru tu kwa ajili ya wale ambao wamekuja, na kushukuru kwa ajili ya maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya watu ambao watapokea haya mafundisho kwa njia ya mitandao ya jamii. Nachoomba e Mungu, kwa kadiri ambavyo hii kweli unaifunua kwetu, ikafunuliwa kwa wengine wanaosikia, na tukarejeshe misingi ya vizazi vingi, tukajenge upya miji ya kukalia, kuta za kanisa lako zilizovunjika kwa huduma za uongo zikajengwe kwa upya tena, e Bwana Mungu. Huduma za kurejesha, Reformers Ministry, huduma ambazo zitajenga upya maanguko yaliyotokea, zikazidi kuachiliwa katika mwili wa Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Asante kwa sababu ya siku hii ya kwanza. Asante kwa ajili ya mambo ambayo utaendelea kusema nasi kwa siku 14. Katika jina la Yesu aliye hai, mtu mmoja aseme amen. Hebu tumpe Bwana Yesu makofi mazuri sana. Wakati mtumishi
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE BIBLE CHURCH linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.